Nawashukuru upande huu kwa ukarimu wenu mlionifanyia. Wengine hawajajielewa hapa. Nashukuru upande huu hapa kwa ukarimu wenu mlionifanyia. Naona wamejaribu. Nashukuru upande huu kwa ukarimu mlionifanyia.
Amen.
Kwa kweli wamejitambua.
Amen.
Bwana asifiwe sana. Mungu awabariki sana watu wa Mungu. Kwa kweli mmefanya mambo makubwa sana. Moyo wangu umetetemeka, umemwogopa Bwana. Mwenyekiti wa kamati hii ya maandalizi nakushukuru sana, na makamu mwenyekiti, katibu na makamu katibu, na wajumbe wa kamati nzima na kanisa zima kwa ujumla wake. Mungu wa mbinguni awabariki sana. Hakuna cha kusema, hakuna lugha nyingine zaidi ya kusema asante, na Mungu awabariki sana. Mmenipa deni la kufanya zaidi. Kama nilikuwa nafunga 5 kavu, nitaanza kuongeza zaidi zaidi, kwa sababu naona hakika kuna watu nyuma yangu wananibeba. Mungu awabariki sana sana sana. Nimshukuru Askofu Kongi kutoka kule Arusha. Mungu akubariki sana. Na jana alikuwa na tukio muhimu sana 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 kule Moshi, lakini akaahirisha kwa ajili ya Mlima wa Moto. Kwa kweli tupata upendeleo, tumpigie Bwana makofi ya shangwe.
Amen.
Haleluya. Asanteni sana jamani. Mimi ninaitwa Askofu Rose Mgeta.
Yes. Uh-huh. Uh-huh. Uh-huh.
Bwana asifiwe.
Uh-huh.
Naomba usikilize kwa makini hapo. Angalizo. Mimi sio nani? Mheshimiwa Askofu Rose Mgeta. Aka. Mimi ni Askofu Rose Joseph Mgeta. Mpigie Yesu makofi kama una amani na hilo.
Hallelujah. Amen.
Waheshimiwa, acha tuwaachie waheshimiwa wao pale, ni waheshimiwa sisi aka. Bwana asifiwe.
Amen.
Mpigie Yesu makofi yanayostahili.
Amen.
Na mimi niseme, mimi sio kiongozi wa dini. Mimi ni kiongozi wa kiroho.
Amen.
Ni askofu wa
Roho.
Bwana asifiwe.
Amen.
Unajua katika ulimwengu wa giza kuna watu wa kiroho. Yaani kuna vitu vingine ambavyo vielewe hapo. Mambo ya kiroho yako sehemu mbili. Kuna mambo ya kiroho kwenye giza, kuna ya kiroho kwenye ulimwengu wa kiroho, ulimwengu wa nuru. Bwana asifiwe sana. Hasa hata yule anayefanya mambo ya kiroho ulimwengu wa giza anaitwa mkuu wa dini. Dini mbaya.
Kweli.
Anafanya mambo ya kiroho ulimwengu wa giza, lakini ni mkuu wa dini. Hasa tukija huku tunakuwa viongozi wa kiroho, lakini katika nuru ya Yesu Kristo. Bwana asifiwe sana.
Amen. Amen.
Mpigie Yesu makofi yanayostahili.
Hallelujah.
Makofi yako ni dhaifu sana. Mpigie Yesu makofi.
Hallelujah, glory.
Amen. Amen. Na wewe pia naamini kabisa wewe ni mdada, mama uliokoka wa kiroho. Si ndio jamani?
Amen.
Wa kiroho.